Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Kama ndo umefika nyumbani, karibu sana. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, tunawezaje kukabiliana na tatizo la ukame?
Tunawezaje kukabiliana na tatizo la ukame hapa Tanzania? Kwanza tufahamu kwanza ukame ni nini, ukame upo Tanzania, sehemu gani zimeathirika, zinachosababisha ukame nini, na wewe na mimi na bibi na wengine mnaotazama unakuathiri vipi?
Unakuathiri vipi?
Brother, ukame ni nini?
Ukame ni ukosefu wa mvua.
Ukame ni kama ni janga fulani ambayo inawezekana ikawa ni la njaa au maji kama alivyosema, vyote kwa pamoja ni ukame.
Ukame kwa sasa hivi unasababishwa na hali ya hewa kutokana na mazingira kwamba hakuna vyanzo vya maji, hakuna vyanzo vya mvua kama misitu. Ndio maana sasa hivi hali ya hewa ni mbaya, joto, mazingira yote yamechafuka kutokana na hali ya hewa.
Wapi katika Tanzania mkoa wetu tuna ukame? Dada,
Sipafahamu sehemu ambayo ina ukame.
Katika wilaya ya Rombo, maeneo ya mpakani mwa Kenya, maeneo ya Taveta, Taita, kule kuna ukame wa hali ya juu ambao umesababishwa na ukataji wa miti ovyo.
Kilimanjaro sio mkoa ambao
Ila kuna ndizi sana pale, juzi juzi tumetoka kule. Ukame wa nini yani?
Kwa wengi wanaposikia kwamba mkoa unaongoza kwa kilimo fulani au kuwa na ndizi au kuwa na hali ya hewa, mara nyingi inakuwa sio mikoa yote, sio wilaya. Kunakuwa na tarafa ambazo zinakumbwa na ukame kwa sababu mbalimbali, na hata ukijaribu kufuatilia NGOs, yani taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali ambazo zipo mjini, utaona takwimu ya mikoa ambayo ilikuwa na hali ya hewa nzuri, ikiwa na vyanzo vya maji vizuri, vikiwa vinaendelea kukumbwa na tatizo la ukame. Ingawa kwa asili tatizo la ukame linaweza lisiwe la kudumu sana, lakini likawa la muda na likatoweka au likaendelea kujirudia mara kwa mara.
Ukame mwingine ambao ni wa kujitakia sisi wenyewe tu. Kwa mfano, unapokata miti na bila kupanda mti mwingine au kwenda kuchokoza vyanzo vya maji, na tunafahamu kwamba unapogusa pale ni kwamba maji yanakuwa hayapatikani, na miti unapokata ile hali ya kuvutwa mvua inyeshe inakatika.
Hivi.
Kwa hiyo tu ndio inayofanya tofauti na nchi zingine.
Hebu tuende kwenye kipengele tunachokipenda kinaitwa Zama Ndani. Tukutane na rafiki yetu kutoka kwenye Baraza la Mazingira Tanzania, NEMC, Mr. Kalokora, atuambie mtazamo wake juu ya ukame, atuambie ukame ni nini, atuelezee bibi ni kitu gani kinasababisha ukame, alafu turudi kuongea na Watanzania.
Ukame ni tuseme ni tokeo ambalo linatokana na udongo kukosa kiwango chake cha maji au unyevu unaoweza kusaidia viumbe vingine kuishi. Chanzo hasa ni ongezeko la joto na shughuli za binadamu, kwa sababu ili joto liongezeke inatokana na shughuli za binadamu, na hasa ongezeko la gesi joto ambalo linasababisha kupunguza tabaka la ozoni na hivyo kuruhusu miale ya jua kufikia uso wa dunia. Tumeona Shinyanga, tumeona Dodoma, na hasa tukiona mikoa ya Manyara na Arusha ilitokea miaka michache iliyopita, tumeona mifugo ikifa maeneo ya Ngorongoro na sehemu zingine, wilaya zingine, ambao hadi serikali ikaingilia kati kugawa ada mifugo kwa jamii ya wafugaji. Yote hii ni ukame, kwa sababu majani yalikauka, malisho yakakosekana, binadamu hatuwezi kupata sehemu ya kutumia maji ya nyumbani na sehemu zingine hatutapata chakula. Kwa hiyo watu watakufa kwa njaa, malnutrition na mambo mengi sana. Tutakosa kipato kwa sababu wengine wanategemea kipato kutokana na kulima. Kwa hiyo madhara ya ukame ni makubwa zaidi tunavyofikiri. Kuna uhitaji wa kuhifadhi maeneo yetu, hasa ya malisho, sehemu ya kufugia, sehemu ya kulima, yote hiyo lazima ihifadhiwe. Na hata kama tunahifadhi, tunajiuliza tunahifadhi kwa njia zipi? Lazima njia hiyo endelevu. Tuna mifugo michache ikilinganishwa na malisho yaliyopo. Lakini vile vile hata kama tunakata miti, lazima tupande miti. Tatizo la ukame linawezekana kuisha kabisa kama kila mtu atatimiza wajibu wake. Wajibu mwananchi ni kutoa taarifa pale ambapo anaona kuna watu wanafanya shughuli zinazopelekea ukame kutokea, kama kuchoma misitu. Na vile vile sisi kama serikali na wadau mbalimbali kuweza kusimamia sheria zilizopo. Wale watu wote wanaokiuka taratibu Kuweza kuwachukulia hatua. Lakini vile vile kusisitiza swala la elimu, na elimu la msingi, kwa sababu huwezi kumshurutisha mtu bila kuelewa anachokifanya, na huo ndio msingi mkubwa unaohitajia watu wote tubadilike kitabia, change of behavior.
Tumetoka kuzama ndani, tumeona Mr. Kalukola akitupa mtazamo wake juu ya na utaalamu wake juu ya masuala ya ukame ambayo kwa kweli yanaathiri nchi yetu, ingawa hatujui unasema.
Na ametolea mifano sehemu ambazo zilizokuwa na ukame zikapata athari mpaka serikali ikaingilia kati.
Exactly. Kwa hiyo ipo hiyo kitu. Unashauri nini sasa brother?
Elimu zipo, ila ziendelee kutolewa na hasa kwa vijijini. Achana na huku mjini ambapo wengi wamesema kwamba mjini huku tupo tunaendelea, lakini kule vijijini elimu ya kutosha
Elimu ya kuhusu nini? Waombe mvua inyeshe.
no mazingira. Amesema mmojawapo ni kukata miti huko. Kwa watu bado wanaendelea kwa shughuli za mkaa na nini, wote wanakata miti. Kwa hiyo elimu wakipata ya kutosha.
Bibi, hivi wewe ni mtu wa muda kidogo, hebu niambie, zamani wale wazee wetu walikuwa wanaweza kupiga ngoma afu mvua inanyesha. Kwa nini tusiwaite wale wakafanya mambo kupunguza ukame?
Na sio kupiga ngoma tu, walikuwa wanaenda sehemu wananunua nguo nyeupe, nyekundu na nyeusi. Wanaenda ile sehemu wanaita ya mizimu. Wanafika ile sehemu wanaweka zile nguo pale. Kuna bibi mmoja ambaye anamwamini anapiga magoti anaongea.
Eh?
Akishaongea tu kitendo cha kunyanyuka tu pale anarudi hata nyumbani saa nyingine afiki, inashuka mwanangu.
Mvua. Je, hiyo inaweza
Naongopa jamani. Si mila
Kweli.
kuwa dawa ya ukame?
na desturi eh?
Ni kweli.
Haiwezi kuwa dawa ya ukame. Kwanza tunapozungumza kuhusu kuondoa ukame au kupunguza ukame, ni lazima tuache kujihadaa wenyewe kama sio kuwahadaa Watanzania. Tunapokuja kuzungumza kuondoa ukame, tunazungumzia taasisi ambazo zinahusika na kutoa elimu. Mimi nimeishi mkoani kijijini kwa muda wa miaka usiopungua 7 kabla sija kuendelea na elimu. Sijawahi kuona mtu wa mazingira hata mmoja akiwa anakuja kutoa elimu kijijini.
Kijijini.
Zaidi tunazungumza kwamba tuna uwezo wa kuondoa ukame kwa kupanda miti. Tunakuja tunauliza, je, wale wananchi ambao wanaishi kwa kutegemea mazingira, haijui sola, haijui biogas, haijui chochote, anategemea hajui mti anaojua kuotesha.
Na hawajui kuotesha mti.
Lakini tunazungumza mtu anapoenda kukata mti wa mwembe ambao una miaka 15 16, akapanda mti ambao aidha ni mwelezi au ni mti wa aina yoyote, hata msafrasi.
Na anauza mkaa.
Lakini je, huu mti utakuwa miaka mingapi uje ukakidhi kiwango cha ule mwembe uliokuwa pale? Bado tunarudi kule kule kwamba tunajiandaa. Ukame hauwezi kuondoka kama umaskini wa Watanzania na hasa wale walioko vijijini hautopungua, na kuandaa nishati mbadala kwa ajili ya kuweza kupunguza ule ukame.
Kwa hiyo nadhani wale watu wa vijijini serikali ingewaangalia labda wakawezeshwa kwa kupewa labda mikopo, labda wakafanya miradi ya kule kule vijijini, wakaachana na shughuli za kukata miti.
Nchi yetu ni tajiri kabisa, ina mali asili nyingi, mito mingi tunayo. Sasa isipokuwa labda viongozi wetu ile plani ya kuweza kusambaza yale maji ya kutoka kwenye maziwa, kwenye mito iweze kufikia sehemu zenye ukame, si naona hiyo plani ndo hawakuiweka, kwamba uongozi sio mzuri. Uongozi ulitakiwa uweke plani kuweka mashine za kusupply maji kutoka kwenye maziwa, kwenye mito yaweze kufika sehemu ambazo hazina ukame, kilimo kiendelee kwa maji ya kumwagilia. Nafikiri ukame utakuwa hamna.
Kitu muhimu ni watu kupewa elimu, hasa watu wanaojihusisha na biashara kama hiyo ya kukata miti. Maana ndio sasa Mtanzania yote anajua kwamba tegemezi lake kubwa ni mkaa. Sasa ufanye nini? Kama alivyosema bwana mdogo kwamba mtu mwingine anakata mwembe ambao umeishi zaidi ya miaka 17. Anapokata unamwambia apande mti, ule mti lini utatumika? Sasa ukimpa elimu kwamba hii sehemu kata, hii sehemu panda mti, baadaye hii kata, hii panda mti, wangekuwa na sasa hii elimu kwamba hawaifanyi watu wakaelewa.
Alright, Watanzania wameongea. Hii ni mada ambayo kwa kweli ya kimazingira zaidi kuhusu masuala ya ukame, na ni kitu ambacho tunaweza kufikiria kipo kwa sababu kwenye miji mikubwa, lakini kuna sehemu watu wanapoteza mifugo yao, wanapoteza maisha, wanashindwa kula vyakula vya aina fulani, wanakula mizizi mizizi tu, mchicha, mboga za majani majani zinapotea kwa sababu exactly.
Ilifikia mwaka mmoja watu walikula mizizi ya migomba ya ndizi wakafa.
Exactly. Kwa hiyo ni hali ambayo ni mbaya, lakini na dunia yetu inazidi kuumia bibi. Kila siku miaka inavyoenda inazidi kuumia bila kuijali. Tusiposimama na kupanda miti na kuelewa hili kitu na kujua kwamba nchi yetu pia haibaki tu hivi hivi. Ukiendelea kukata miti tu na kuiumiza, tunaathirika.
Tusitegemee serikali.
Alright. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.